Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kupepesa kuzitafuta mahala pengine. Zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kushare maoni yako na kuweza kujibu mawili matatu kutoka sehemu uliko. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga sasa hivi, namna tu ambavyo umeweza kuona matokeo ambao wamekuwa wakiweza kuyapata kwenye michezo yao takriban sasa hivi toka alipoweza kutua kocha mpya, hapa nazungumzia Nasreddine Nabi, matokeo umeweza kuona matokeo chanya makubwa kabisa, na umeweza kushuhudia hata kwenye dabi ya Kariakoo, mechi ya mabingwa hawa wa Afrika ambapo wanakutana, unaweza kushuhudia mtanange wa nguvu, lakini siku hiyo mechi Young Africa ni yeye aliweza kuimaliza mapema kabisa kwa kuweza kumtungua bao 1-0 kutoka kwa Zawadi Mauya, akiweza kuipatia klabu yake ya Yanga zawadi ya bao moja ambalo lililala mpaka dakika ya 90 na Young African kuweza kumnyima ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mnyama Simba, na mwisho wa siku unajua kwamba akagoma kutangaza ubingwa pale kwa sababu pointi hazikuweza kufikia kile ambacho kilikuwa kinahitajika. Ni mapongezi mengi sana ambayo Young African ameweza kuyapata, hususan kwa wale ambao sio mashabiki wa klabu ya Simba. Upande wa kikosi cha Yanga unafahamu kabisa kimekuwa kikiweza kugubikwa na mambo mengi sana, hususan sasa hivi umeweza kushuhudia vijana wengi sana ndani ya kikosi cha Young African wamekuwa na utovu wa nidhamu. Kwa hiyo imepelekea idadi ya watu kuweza kupungua, na kocha Nasreddine Nabi ameweza kufunguka kwamba kuna watu mwisho wa msimu huu wanaweza akaondoka. Unaweza ukashangaa anakwambia wakabaki hata wachezaji 7 na kumuomba mtu hapa nazungumzia mdhamini wa klabu hiyo ya Yanga bwana GSM kuweza kushusha mashine, na tayari ndo usajili kama huu ambao Didie hapa nazungumzia bwana Nasreddine Nabi ameweza kufunguka kuhusiana na usajili huu. Sasa unaambiwa kwamba usajili unaofanywa sasa hivi Yanga na wao wameanza kufanya kimya kimya kuelekea dirisha kubwa, na mwisho wa siku ligi kuu msimu ujao basi utaweza kushuhudia majembe mapya kabisa kutoka timu mbalimbali. Tunazungumzia kuhusiana na Prince Dube. Unafahamu ubora wa Prince Dube, moja kati ya wafungaji ambao wapo sasa hivi kwenye ligi kuu Tanzania bara, anafukuzana na mwenzie hapa anazungumzia John Raphael Bocco kutoka Simba, na ubora wa Prince Dube unafahamika na kila mmoja na utambua, moja kati ya striker ambao ana uwezo wa kuweza kufunga hususan magoli pia ya mbali, ana mashuti makali sana. Unapozungumzia Prince Dube, nadhani shughuli yake kwenye dabi hizi kubwa anapokutana Azam na Yanga au Azam na Simba, basi unaweza kushuhudia ubora wa Prince Dube hata kuna michezo mingine. Sasa unaambiwa kwamba Yanga imeweza kuvunja mkataba wake ambao ameweza kusaini mwanzoni tu wa miezi kadhaa iliyopita, aliweza kusainishwa mkataba na klabu yake ya Azam, lakini unaambiwa kwamba rasmi kabisa mshikaji huyo anaweza kutua ndani ya kikosi cha Young African akiwa ni mbadala wa Michael Sarpong ambaye amekuwa na utovu wa nidhamu. Pili, amekuwa ni mtu ambaye hana faida ndani ya kikosi hicho, na ndio maana alivyoweza kutua kocha mpya, alivyoona tu michezo kadhaa alivyoweza kumwanzisha, akaona hapa hamna kitu, na akaanza kuwatumia vijana wengine kama wakina Waziri Junior. Kwa hiyo unaweza ukaona ni shughuli gani ambayo itakuwepo hapo Young African, huku Kisinda, huku Yakuba namba 9 yuko Prince Dube. Kwa hiyo shughuli ilivyo ni shughuli pevu, huku usajili huu ukihusishwa na bwana Yusuph Manji, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Yanga ambaye ameweza kuamua kurudi nyumbani na mwenyewe kuweza kuthibitisha kwenye kikao kwamba tayari ameshaweza kurudi. Na haya tu ni maboresho ya kikosi ambayo ameamua kuweza kuyafanya kwa kuweza kumtua hapo kijana Prince Dube, na pia ameweza kuahidi kwamba Msipoangalia hata yule Miquissone ambaye anatarajiwa kwenda Al Ahly anaweza katua ndani ya Young African, kwa sababu bilionea huyu ameamua kabisa kuweza kuwekeza, kurudi kuwekeza nyumbani kwake Young African.